Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mahali popote ambapo upo unafuatilia na kutazama kipindi hichi. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nakuja kwako, Junior Wise Prophet, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa kibali cha kuonekana kwako na kuleta ujumbe wa neno la Mungu juu yako. Leo tutakwenda kujifunza juu ya kitu kinachoitwa majira na nyakati. Ni mambo ambayo wengi yanawasumbua au ni mambo ambayo wengi yanakuwa yanafeli kwao kwa sababu ya kutokufahamu hichi kitu ambacho kinaitwa majira na nyakati. Yaani kuna watu ambao wanaingia kwenye matatizo au wanaingia kwenye mambo mengi magumu, au wakati mwingine pia wanashindwa kuelewa kwamba ni wakati gani Mungu anawabariki, wanashindwa kuelewa ni majira gani ambayo Mungu anashuka katikati yao na kuwasaidia. Kwa kutokufahamu hili jambo, basi wamekuwa wakikaa muda mrefu kwenye matatizo waliokuwa nayo, au wakikaa kwa muda mrefu kwenye majaribu waliokuwa nayo. Lakini leo hii Mungu amenipa kibali kuja mbele zako na kwa ajili ya kukueleza juu ya siri iliyo ndani ya majira na nyakati. Mungu alipoweka majira na nyakati, aliweka ili mwanadamu apate kuishi kupitia majira na nyakati, yaani aishi katika vipindi na muda mbalimbali ambao Mungu ameamuru. Ukisoma Biblia inasema Mungu akaweka mianga miwili ambayo iwe dalili ya ishara na majira na nyakati. Dalili ya ishara na majira na nyakati. Ndio maana basi hata kuja kwake Yesu, unamsikia Yesu anasema kitu kimoja. Anasema hivi, mnapoona jua limetua giza na nyota zikianguka, anasema hapo mtambue kabisa kwamba mwana wa Adam anakuja, yuko karibuni. Maana ni dalili kuu. Maana yake kwamba kila kitu Mungu alichokiweka amekiweka kwa ajili ya kumtambulisha mwanadamu kwamba ni wakati gani unaingia. Huwa mbingu zinaongea kwa ishara. Mazingira huwa yanaongea kwa ishara, ila wengi inakuwa ni changamoto ya kufahamu, ndio maana tunashindwa kuelewa. Wazee wa zamani sio kwamba walikuwa ujinga au ulikuwa ni uchawi kusema tunapoona hivi kuna kitu fulani kinakuja, sio uchawi, kwa sababu wale wanyama Mungu ndio aliowaumba akaweka. Kwa maana gani? Wanyama wana siri ya utambuzi wa kuelewa kwamba ni wakati gani, kwa sababu wanyama sio kwamba wapo mwilini tu, bali ndio maana kuna watu wanasema kwamba kuna wanyama wanaona vitu vya rohoni, sio wa mwilini tu, bali kuna ishara zinatambulika. Kwa hiyo nisiende mbali sana, leo nije kuongelea juu ya majira na nyakati. Basi ngoja niombe ili Mungu akapate kukupa ufahamu mzuri wa kuelewa na tuwe pamoja. Baba Mungu, nalibariki na kulitukuza jina lako. Ninasema asante kwa sababu Mungu umenipa kibali, umenipa neema juu ya watoto wako ili Bwana nikapaze sauti yako. Bwana asante kwa sababu neema yako inanifunika hata sasa na ikamfunika hata yule ambaye Bwana anafuatilia kipindi hichi. Uzuri wa pendo lako Bwana ukamfunike, ukamjaze neema na fadhili zako, akapate kuelewa na kufahamu yaliyo ambayo yanatakiwa kumpasa kuyafuata. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Tunaenda moja kwa moja kwenye ule ujumbe ambao Mungu ametupatia siku ya leo, majira na nyakati. Majira ni muda maalum wa jambo. Majira ni muda maalum wa jambo, lakini nyakati ni vipindi vilivyobeba mambo fulani ya vipindi ya wakati fulani. Yaani nyakati ni vipindi vilivyobeba mambo fulani. Hayo mambo ni ya majira fulani. Kumbe manake nyingine basi, majira yako ndani ya nyakati. Haleluya. Majira yako ndani ya nyakati. Manake kwamba majira ni muda fulani wa tukio fulani, lakini nyakati ni mlolongo fulani mkubwa ambao umebeba. Tuchukulie mfano kama tunavyosema wakati huu ni wakati wa kulima, manake imebeba vipindi vingi sana katika ule wakati wa kulima. Manake ni kweli wakati wa kulima, lakini kuna ndani ya ule wakati wa kulima, ndani ule wakati wa mvua kunyesha, tunapata kuna wakati ambao kuna miti labda kuna majira ambao miti itaota, kuna majira ya kufanya hivi, kuna majira ya kufanya hivi. Manake iko katika system hiyo au katika namna hiyo. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Kasome kitabu cha Mhubiri na Mungu akusaidie sana. 3 1 mpaka 9. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nasikia Biblia inachosema.
Maanake kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Maanake lolote lililokusudiwa duniani haliendi nje na wakati wake. Maanake tukio lolote huwa lina wakati wake. Ukienda tofauti, tukio fulani ukilipeleka tofauti na wakati wake, maanake hilo tukio litagoma kwa sababu lina wakati wake. Kwa maana nyingine, wakati ni kama chombo cha usafiri kinachobeba hilo tukio lipate kutimia au lipate kuwa. Ndio maana hata watu wanaofanya katika nguvu za giza hawafanyi kitu kwa kulipuka tu kama kesho tutaua. Sio kesho, watapanga tarehe, watapanga muda, watapanga sekunde, watapanga namna ya tukio kutokea, ili mradi ni kwamba wahakikishe wanatembea kwenye nyakati sahihi, ambazo hizo nyakati ufalme wa kuzimu unasapoti hilo jambo. Kuna wakati ambapo ufalme wa kuzimu hausapoti vitu fulani vya kuzimu, wakati ule wao wataacha, watatafuta nyakati ambazo ni nyakati kuzimu inainuka na kutaka kuchukua nafsi za watu duniani, nao watazitumia hivyo hivyo kwa ajili ya kuua. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua, wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, sikia mstari wa 9 anachosema. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Je, mtendaji anayo faida gani katika yale ambayo anajishughulisha nayo? Manake je, huyu mtendaji wa mambo haya, kuna wakati wa kurarua, wa kushona, wa kuua, wa kupoza. Je, huyu mtendaji anapotenda mambo hayo ana faida gani katika ule wakati? Hakuna wakati wa tendo usiokuwa na faida, ila inakuja pale unapokosea kwenye majira na nyakati, umekwisha. Ndio maana kuna wengine basi wanaotaga ndoto fulani, anaota utakuta anaenda kituo cha basi, mara ameachwa na gari. Mwingine anaota mara ameachwa kitu fulani, mara anaona kama vile anataka kufanya kitu fulani kinakuwa nje ya muda, anafanya kitu fulani maana yake kinakuwa nje ya muda, kwa sababu ulimwengu wa roho majira huwa hayasimami kama yalivyokuwa haya ya kawaida yasivyosimama. Kwenye ulimwengu wa roho majira hayasimami. Unapokwepeshwa na majira na wakati fulani, unapokwepeshwa nao, manake jua kabisa wakati utakapotenda hilo jambo katika wakati sio sahihi, hilo jambo haliwezi kuwa katika asilimia zote, haliwezi kufanyika kama inavyotakiwa, kwa sababu kuna wakati ambapo Mungu alituma malaika zake kwa ajili ya hilo jambo, lakini wewe ukashindwa kufahamu, ukaanza kutumia njia zako nyingine kufuata vitu vingine. Tunaenda tena upate kuelewa kitu kingine cha muhimu sana. Msingi mzima wa maisha ya mwanadamu yametawaliwa na majira na nyakati, maana ndiyo mfumo Mungu amemwekea mwanadamu. Yaani maisha yote ya mwanadamu yametawaliwa na kitu kinaitwa majira na nyakati. Kwa nini kimetawaliwa na majira na nyakati? Kwa sababu ndiyo mfumo ambao Mungu ameweka kwa wanadamu watembee katika mfumo huo. Ndio maana yoyote anapoenda nje ya majira na nyakati, mfano mwanafunzi yuko nyakati za kusoma, yale majira ya kusoma yeye asomi, wakati nyakati zinasema majira ya kusoma, lakini majira ya kusoma yeye asomi, anafanya vitu vingine. Manake huyu mwanafunzi automatically yale majira yatamkataa, na yakishamkataa, kuna siku yeye akisema ngoja nianze kusoma wakati sio majira ya kusoma, atajikuta vitu vinakuwa vigumu sana. Kwa sababu gani? Anafanya vitu nje ya majira yake. Kwa maana nyingine basi, ukifanya kitu nje ya majira, hicho kitu lazima kiwe kigumu, lazima kiwe kigumu. Nataka nikwambie, lazima kinakuwa kigumu. Ni kama mtu ambaye mambo ya mchana anataka kufanya usiku, ya usiku anataka kufanya mchana. Nataka nikwambie, lazima kuna vitu vitakuwa vigumu, vitakuwa vizito na vigumu, kwa sababu umeenda tofauti na utaratibu. Leo utapata kujua ni wakati gani Mungu anakujaribu, ni wakati gani, dalili gani zinaonekana, Je, Mungu anakujaribu vipi na zinakuwaje katika hizo nyakati, dalili zake utapata kujua na kuelewa na kufahamu vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Tunakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo 1:14. Tukasome tupate kupata kuelewa. Inasema kwamba Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Nasikia anasema nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Yaani hiyo mianga miwili, jua na mwezi, iwe dalili ya majira, dalili na majira na siku na miaka. Dalili. Dalili manake viashiria. Kwa maana nyingine jua linaongea, kwa maana nyingine mbingu zinaongea, zinatoaga dalili. Kwa maana nyingine mwezi unaongea, unatoaga dalili, unaongea. Umeelewana vizuri? Unaongea, mwezi unaongea. Iwe dalili ya na majira, siku na miaka, iwe dalili. Kumbe manake, kumbe kuna Mungu, kuna siri fulani amezificha ndani ya majira na nyakati. Kwa hiyo sio mwezi tunajua vinavyoongea, hata mazingira yanaongea, hata Mungu anaachilia watu wakati mwingine ni kama dalili ya majira na nyakati, vinaongea, vinasema. Sio mpaka mtu aseme hivi, maana kuna vitu vinatokea ambavyo vinakuonyesha wakati huu ni wakati wa namna hii. Lakini ila watoto wa Mungu wengi wanashindwa kuelewa kwa sababu hawatulii vizuri kwenye ulimwengu wa roho, wako busy kwenye mambo yao. Kwa ulimwengu wao wa roho hautulii vizuri, kwa sababu ulimwengu wa roho hautulii vizuri, wanajikuta wanapishana na wakati ambao Mungu alitaka afanye kitu fulani kwenye maisha yao. Umeelewana vizuri watoto wa Mungu? Tumeelewana vizuri watoto wa Mungu? Kuna nyakati ambazo Mungu anashuka. Ndio maana ukisoma Biblia yako, Biblia inasema wakati ule wa kupungwa, jua kupunga, Mungu alishuka kwa bustani ya Edeni, anashuka na mkuta Adamu hayupo. Maanake Adam alikwepeshwa na majira yake. Mungu anashuka, yeye Adamu hayupo. Maanake kwa maana nyingine Adam alikwepeshwa, alitolewa kwenye mfumo. Na anataka kwambia mtoto wa Mungu, adui akikutoa kwenye mfumo, usimlaumu Mungu hapo. Akikutoa kwenye mfumo amekukamata. Ndio maana kuna watoto wa Mungu wengi wanapitia majaribu kwa muda mrefu, hayatoki, ni miaka 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lakini anakuambia ni majaribu Mungu amenipangia. Lakini utakuta kuna njia Mungu anaifungua, anamuonyesha dalili kwamba wakati huu ni wakati wa nini? Wakati huu mwanangu, jaribu hili limeisha, wakati huu. Lakini ile lugha ya majira anashindwa kuielewa, anashindwa kuelewa kuyatendea kazi majira yanavyotakiwa, kwa sababu kuna majira yatakusababisha yatakuforce ufanye kitu fulani, kwamba majira sasa yanakuhitaji ufanye kitu fulani kwa sababu ndio Mungu anataka ufanye, lakini utakuta watu wa Mungu anashindwa kuelewa, na ukishindwa kuelewa maana yake tayari umekwisha, maana yake utaanza kuyumbishwa na kupishanishwa na vitu utakuwa kuvipata. Kila mwanadamu huwa na faida pale anapofahamu kwenda sawasawa na majira na nyakati sawasawa. Kila mwanadamu ana faida ndani ya nyakati na majira, ndio kumebeba bahati. Kuna kitu kinaitwa bahati, kuna kitu kinaitwa hiyo sema nini, ni kibali, bahati. Hivi vitu viko kwenye majira na nyakati. Ndio maana kuna wakati Mungu anaweza akaachilia bahati fulani, usipokuwa kuelewa namna ya system ya kwenda nayo, maana kuyasoma majira na kuyaelewa, utajikuta bahati nyingi unapishana nazo usipoweza kuelewa wakati wa kufanya nini. Nimesema hivi, mbingu huwa zinaongea, watu pia wanaongea. Usipoweza kuelewa kwa nini watu hawa wamenifuata leo, kwa nini kitu hichi kimetokea leo, kinaashiria nini au kinaleta ishara gani, kwa nini mtu fulani ametokea leo, kwa nini watu wengi wananifuata wa namna hii katika mwezi. Ukishindwa kuelewa hilo, manake utajikuta adui anacheza na kitu kinaitwa hali ya kupishanishwa. Kwa sio kwamba Mungu akubariki, hapana, baraka zinaachiliwa, ila shetani anachokifanya ni kimoja tu, anacheza na uelewa wako juu ya majira na nyakati. Anacheza na uelewa wako juu ya majira na nyakati. Haleluya, mtoto wa Mungu. Vitu vinavyokuashiria majira, vinavyoleta utambulisho wa majira, ambavyo vinaitwa visoma majira. Cha kwanza, mazingira.
Cha pili, watu. Mazingira, watu. Tukizungumzia anga na nini, tunazungumzia matukio makubwa, lakini kwako wewe, mazingira, watu na hali zinazokuja kwenye moyo wako. Zile hali ambazo zinakuja kwenye moyo wako, zinapokuja kwenye nafsi yako, zinakutambulisha kwamba ni wakati gani upo. Zinakutambulisha kwamba ni wakati gani upo. Ukiona kuna attacking fulani za hofu, unajua kwamba haya majira niliyopo ni majira ambayo kuna vita inaanza kunifuatilia. Kuna hali ya mashambulizi ya hofu. Moyo pia unaongea. Ndio maana Mtume Paulo akasema amani ya mioyo yenu iamue. Manake amani huwa inaongea ya nafsi. Ila wengi watu wakiona amani ya nafsi inaongea wanashindwa kuelewa lugha yake. Wanabaki kusema tu kwa jina Yesu ushindwe, kwa Yesu ushindwe, mbona anajisikia hivi, alafu anapuuzia. Lakini hajui kwamba tayari kuna indicator za rohoni, kuna sense zile za nafsi zinaanza kumwonyesha katika nafsi yako mazingira unayoyapita ni mazingira ya A, B, C, D. Unatakiwa uombe msaada fulani au unatakiwa ufanye kitu fulani, lakini kwa sababu moyo unaongea, yeye haelewi. Kwa sababu watoto wengi wa Mungu tuna tabia ya kupuuzia mambo. Tuna tabia ya kupuuzia mambo. Hatuelewi, hatufahamu. Wakati mwingine familia yako inaweza kukuonyesha sasa hivi kwa majira gani, wakati gani. Shida fulani zinapotokea zinakuonyesha uko wakati gani au majira gani. Kuna watu nishakutana nao mimi, anakwambia mtumishi, mimi ninajaribu. Jaribu limenitesa sana, ni miaka mingi. Naambia muda gani? Anasema limenitesa sana miaka 3, 4, 5. Lakini unamsikiza Mungu anachosema, unakuta Mungu anakwambia kwamba sio jaribu, jaribu lilikuwa limeshaisha muda, ameenda mpaka ametenda dhambi. Ameenda mpaka ametenda dhambi. Yaani jaribu lilikuwepo kweli, lakini lile jaribu kuna muda ambapo Mungu alikuwa anafungua mlango ili atoke, akashindwa kuelewa. Yaani kuna muda Mungu alimleta mtu karibu yake, mtu ambaye alikuwa anatakiwa yule mama au baba aelewe kwamba yule mtu Mungu kamleta kwake kwa ajili ya kufanya nini, kitu gani, ili atoke. Akashindwa kuelewa wale watu. Manake katika kushindwa kwake kuelewa akajisababishia lile jaribu kutoka. Ngoja nikupe mfano mzuri upate kuelewa, mtoto wa Mungu. Ngoja nikupe mfano mzuri upate kuelewa, mtoto wa Mungu. Unamjua Ibrahim vizuri. Ibrahim alimuomba Mungu juu ya uzao wake, na Mungu akamwambia kabisa, Ibrahim, nitakupa uzao. Asema nitakupa uzao, nitakupa uzao, uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Lakini Biblia inasemaje tena? Wakati kuna siku moja Ibrahimu ametulia, akawaona watu wawili wanapita, akaenda kuwafata, akawang'ang'ania. Akamwambia, ni lazima mpite kwenye nyumba yangu, ni lazima mkae kwangu, mle kwanza kabla ya kwenda huko. Mule. Biblia inasemaje kuhusu wale watu? Walipoingia wale malaika mule ndani waliovaa miili ya watu, wakala, walipokula wakamtamkia kuhusu uzao. Wakasema, majira kama haya tuliyokuja, mke wako Sara atakuwa na mtoto. Akabadilisha majina yao, akamwambia ataitwa Sara, wewe utaitwa Ibrahim. Majira kama haya mke wako atakuwa tayari ana mtoto. Majira kama haya tayari mke wako atakuwa ana mtoto. Maana yake nini? Kama Ibrahim asingeelewa nyakati za Mungu kushusha majibu kwenye maisha yake, asingewakaribisha wale watu kwenye nyumba yake, asingewalisha chakula. Nataka nikwambie, ni kweli Mungu kamwahidi kumbariki mtoto, lakini mtoto asingemuona. Maanake wale malaika wawili walikuwa ndio wamekuja na mtoto kwa Ibrahim, walikuja pia na zawadi ya majina. Si tumeelewana watoto wa Mungu? Kuna watoto wa Mungu wengi wa Mungu wako hivi, wanaombaga Mungu kuhusu vitu fulani. Baba, ninaomba nitendee kitu fulani. Mungu wakati ambapo anakuja kumjibu huwa anatanguliza kwanza jaribu la kumpima kwamba ana uwezo wa kukilinda kile alichopewa. Anapokuja kujaribiwa, anajikuta anafeli kwenye jaribu, anashindwa kuelewa kwamba nyakati hizi nimejaribiwa, nyakati hizi, kwa sababu siku zote majibu yanakuja katika nyakati ambazo wewe huzanii, katika zile nyakati ambazo wewe umejisahau ndio majibu yanakuja. Yanapokuja, usipokuwa na akili nzuri ya Mungu ya kutambua namna gani ya kutenda inavyonipasa, utajikuta kuna mtu kainuliwa kwako ili amebeba majibu yako, ukashindwa kumwelewa. Inawezekana Mungu akakwambia umsaidie mtu fulani, ukashindwa kuelewa, kumbe ni wakati wako wa majibu umefika, wewe unasema ah, inakuwaje? Nataka nikwambie, kama kuna wakati wa kutawanya, basi uko wakati wa kukusanya. Ukiuelewa wakati wa kukusanya ni upi, utaelewa wakati wa kutawanya ni upi. Ndio maana ukisoma Biblia yako pia unakutana na habari za Yusufu, mfalme wa kule nani, yule kiongozi wa kule, yule Farao aliota ndoto.
Baada ya kuota ndoto, akaota kuhusu wale ng'ombe saba wenye walimeshiba vizuri, akaota tena wale ng'ombe wengine wembamba, akasema wale ambao wembamba wakaja kumeza hawa wengine. Yusufu akaja kumfunulia ile ndoto, akasema tazama, hiyo manake kuna miaka 7 ya chakula na kuna miaka 7 ya njaa. Akamwambia mfalme, kitu cha kufanya ni hichi, katika miaka 7 ya chakula hakikisha chakula kinawekwa kwenye maghala, mnalima sana, ili miaka 7 inapokuja ya njaa kiwepo chakula cha kutosha. Sijui umeelewa? Ndio maana mtu akiwa na hekima ya majira huelewa namna gani ya kudili na majira, huelewa namna gani ya kudili, anakuwa na hekima. Kwa sababu gani? Amefahamu majira na nyakati. Hebu fikiria kama ingekuwa Yusufu hana hekima ya kujua ndoto, hana hekima ya kufahamu nini kimeongelewa, hana hekima ya kujua kuhusu majira. Jiulize, manake nchi ile ingeingia katika njaa na ipo kwenye nchi ile ile. Ndio maana Israeli iliingia kwenye njaa mpaka ndugu zake wakaja huku. Lakini kumbuka, wale sio kwamba ni wapagani, ni watoto wa Mungu. Ndio maana kuna hata leo kuna watoto wa Mungu ambao wako wanaingia kwenye tabu fulani, wanaingia kwenye migogoro fulani, wanaingia kwenye shida ngumu fulani. Sio kwamba Mungu haoni, Mungu anaona, ila wanashindwa kucheza vizuri na majira na nyakati zao. Yaani Mungu anamfunulia, mwanangu, umepita wakati wa mauti. Kama wakati wa mauti, hebu tafuta gongo langu na fimbo yangu vikufariji. Yeye hatafuti gongo la Mungu, anatafuta mambo yake. Anajikuta anapita katikati ya mauti, na ile mauti na kweli inameza, inameza vitu vyake, inameza mambo yake, kwa sababu hajui kucheza na majira na nyakati. Haleluya, mtoto wa Mungu. Yusufu akaelewa kwamba kama kuna miaka 7 ya chakula, kuna miaka 7 ya njaa kwenye ndoto imeelezea. Manake basi kinachohitajika wakati wa chakula kingi kihifadhiwe kingi, ili itokee katika miaka ile ya njaa chakula kifidie katika njaa. Na kweli ikafanikiwa. Kwa watoto wa Mungu wengi wanafeli ni kwa sababu hawajui. Kwa nini hawajui? Ni kwa sababu uhusiano wao na Mungu ni mdogo. Kama uhusiano wao na Mungu ni mdogo, Mungu anaposema juu ya ulimwengu wa roho kuhusu majira na nyakati, anapotaka kuwaeleza wanangu, mnapitia majira, wanashindwa kuelewa kwa sababu wao wanatafsiri majira ya rohoni kimwili. Ndio shida inakuja hapo. Yaani yeye akiona watu wengi wanakuja kwake kutaka msaada, yeye haanzi kuusoma ulimwengu wa roho, unasoma kwamba ni kwa wakati gani. Haanzi kujiuliza kama je, hawa ni Mungu au la. Haanzi yeye anachosema, mimi siwezi kutoa bwana, mimi cha kwangu chenyewe kidogo, mimi mali yangu yenyewe ndogo, fedha zangu zenyewe ndogo, mali zangu zenyewe hazitoshi, vitu vyangu vidogo havitoshi, mwenye chakula kinitoshi. Kumbe Mungu kamuinulia wale watu ili afanye kitu fulani, ili kumbe kuna majira ya neema yanapokuja yamkute anafaa na kustahili. Sasa mwingine anapita kwenye majaribu, Mungu anafungua mlango wa kutokea. Yeye anadhani Mungu anafungua mlango gani? Yeye anajua kwamba Mungu anafungua tu mlango pasipo yeye kujitoa. Haiko hivyo, haiko hivyo. Ndio maana unamuona kitu ambacho kilifanya nani Yusufu atoke gerezani. Sio kwamba alitolewa tu gerezani, toka gerezani, toka. Kuna gharama ya kipawa chake alitumia kutafsiri ndoto ya mfalme, ndio kikamfanya atoke. Huwezi kutoka kwenye jaribu kama hujashinda kwenye jaribu. Ndio maana ukisoma Biblia inapomwelezea Yusufu alivyokuwa gerezani, Biblia inasemaje? Inasema alikaa na wafungwa wenzie vizuri. Biblia inasema aliwachukulia wafungwa, japokuwa alipata kibali gerezani, akapata kibali, lakini hakujiona mkubwa. Ndio maana yule mfungwa alipotoka, alipoenda kule, akamkumbuka Yusufu. Wengi wakipitia kwenye majaribu wanaharibu zaidi. Ndio maana utakuta wale watu waliokuwa karibu nao ambao si ajabu wa kuwatoa kwenye majaribu wanakosa kibali cha kuwatoa. Yusufu alivyokaa na wafungwa vizuri, alipowatafsiria ndoto, Biblia inasema yule mfungwa miaka ile alimwambia Yusufu, alimwambia kitu kimoja, unapotoka unikumbuke. Lakini cha ajabu, mfungwa alipofika kule wala hakumkumbuka. Lakini ulikuwa unasubiriwa wakati wa mfalme aote ndoto, kwa sababu mtu huwezi kutoka tu jela hivi hivi kwamba toka jela. Kuna gharama. Yule mfungwa alipotoka hakuwa na uwezo wa kumfuata mfalme na kumwambia kuna kijana kule mtoe. Kwa sababu gani? Unatolewa umefanya nini? Unatolewa kwenye jaribu umefanya nini? Umefanya nini mpaka utolewe kwa jaribu? Kitu gharama gani umekula mpaka utolewe? Lakini Yusufu unaona mpaka alipofika wakati ule ambao mfalme ameota ndoto, jamaa akakumbuka akasema kuna kijana mmoja ndani ya gereza, kuna kijana mmoja alinitafsiria ndoto. Mfalme, hebu twende kwa kijana huyu, hebu tufanye kitu, hebu kijana. Alipokuja ndipo baada ya Yusufu kufanya kitu, ndipo mfalme akampenda. Sasa wewe wakati umefika wa kufanya mema, ili wakati wa jaribu lako, ili upate kutolewa, wewe utendi.
Unasema tu natia huruma mbele za Mungu, Mungu ataniona, Mungu atanitoa, Mungu ataniona. Unatolewa kwa jaribu ifanye nini? Ayubu mwenyewe alitolewa kwenye jaribu kwa sababu gani? Biblia inasemaje? Mungu akakumbuka ukiwa, akakumbuka uteka wa Ayubu baada ya kuwaombea rafiki zake. Kumbuka yeye yuko kwenye shida, yuko kwenye tabu, lakini baada ya kuombea rafiki zake yeye ndio Mungu akamkumbuka. Wewe unaweza unatoka kwa jaribu kirahisi rahisi. Jamani, lazima ujue majira na nyakati. Mungu alipomletea rafiki zake Ayubu, rafiki zake walipoleta vitu fulani, Ayubu akawaombea. Alipo Mungu ndo akamkumbuka Ayubu. Kwa sio rahisi katika namna hiyo, lazima uyasome majira na nyakati upate kuelewa. Ayubu alielewa kwamba hawa marafiki zangu wamekuja kwangu, Mungu anataka niombe nao, Mungu anataka niwaombee. Alipowaombea, Biblia inasema Mungu akaukumbuka uteka wake. Mungu hawezi kukutoa kwenye mahali fulani kama akili zako bado hazijakaa kwenye kufahamu majira na nyakati. Yaani kama hujajua wakati ukupasao kutenda ni upi, kama hujui wakati gani. Ndio maana wengi watoto wa Mungu, wengi ni wengi, asilimia naweza kusema hata 89 hata 90, wengi wa watoto wa Mungu ni kwamba wanakwama, sio kwa sababu hawajibiwi, wanajibiwa, ila wanashindwa kuelewa ni wakati gani wa kujibiwa, na ule wakati wa kujibiwa huwa Mungu anawapima pima vipi mpaka majibu hayapati. Hakuna jibu linalokuja nje. Ndio maana mtu anabeba ujauzito vizuri, anabeba mimba yake vizuri kabisa, wala hana shida yote, lakini wakati wa kuzaa ni lazima kuna gharama ya uchungu ipatikane. Majira yakifika lazima gharama ya uchungu ipatikane. Unajua mtoto wa Mungu vizuri. Ndio unachotakiwa ufahamu siri iliyopo ndani ya majira yake, na ukikosea umekwisha. Mungu kabla ya kukuletea majibu yako, kitu cha kwanza anatanguliza kwanza kukujaribu. Na wakati wa kuja, maana nisema nitakwambia namna gani Mungu anapotumia wakati wake. Wakati wa kukutoa Mungu sehemu fulani, huwa anakuinulia watu uwatendee, sio wakutendee. Mungu akitaka kutoa eneo fulani, anakuinulia watu uwatendee ili akutendee. Mungu akitaka akutoe sehemu fulani, anakuinulia watu uwatendee kile ambacho uko nacho, uwatendee wao, ili Mungu awatumie wakutendee wewe. Wakati wa majaribu unapofika, Mungu siku zote anachofanya ni kimoja, anaangalia kujitoa kwako kwa uaminifu katikati ya majaribu. Na wakati wa majaribu unapokuja, wakati wa kujibiwa unapokuja, huwa Mungu anawainua watu uwatendee ili akutendee. Sio akutendee wewe tu kwenye watu ambao unatakiwa wewe kuna vitu uwatendee ili wakutendee. Majira ya kulima, mtu akitaka kuvuna hawezi kuvuna. Ndio kanisa lilivyo sasa hivi, limekosa kitu inaitwa hekima. Biblia inasema watu wangu waangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Sio kwamba hawana Mungu wa watu, wanao Mungu, lakini maarifa yamekosekana. Ulimwengu wa roho unasoma ni majira ya kupanda, yeye anataka kuvuna. Ulimwengu wa roho unasema majira haya ya kuvuna, yeye anataka kupanda. Ulimwengu wa roho unasema ni majira ya kubomoa, yeye anataka kujenga. Ulimwengu wa roho unasema majira haya ni majira ya kujenga, yeye anabomoa. Ndio shida iko hapa. Shetani analichanganya kanisa, analichanganya kanisa, analivuruga kanisa, ili kama mataifa wanavyolia, kanisa nao lilie hivyo hivyo, kwa sababu limepungukiwa kitu kinaitwa hekima. Mungu anainua vipawa vya manabii vitoe viseme, vipawa vya watoto wa Mungu, Mungu anaviinua ndani yao waseme wakati huu. Ndio maana katika kanisa la kwanza, kanisa la kwanza kulikuwa kuna mshirikiano kati ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti wako pamoja. Biblia inasema kipindi kile kulikuwa kunatokea njaa. Nabii wa Bwana Agabo akatangaza kwenye kanisa, akasema kanisa, kuna njaa inakuja, mlime sana, mweke chakula. Biblia inasema kanisa likalima, likalima we, likaweka vyakula. Maana kumbe ulikuwa ni wakati wa kufanyaje? Wakati wa kulima. Kwa hiyo wakalima wakapata sana, kwa sababu ni wakati. Na huu wakati mpaka sasa hivi upo duniani. Kuna wakati ambapo kuna neema ambayo imeachiliwa ili watu waitendee kazi ile neema iwastiri wakati fulani. Biblia inasema kanisa likalima, likalima, lilivyolima likahifadhi chakula. Biblia inasema wakati wa njaa unakuja, kanisa likaanza kuwasaidia watu wengine. Sio kanisa lilisaidiwa, kanisa likaanza kusaidia watu wengine.
Maana yake nyakati ngumu, ukiona mtoto wa Mungu anapita nyakati ngumu na zile nyakati ngumu zinamchukua naye anapita nazo, jua kabisa alishindwa kuelewa majira na nyakati. Kwa sababu nyakati ngumu haiwezi kuja kabla haijatangulia nyakati ya raha itakayokuwezesha ushinde nyakati ngumu. Ndio maana Daudi anasemaje? Nijapopita kwenye bonde la mauti, moyo wangu hautaogopa, kwa sababu gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Maanake iko hivi, Daudi kabla hajaingia kwenye bonde la mauti alianza kutafuta gongo la Bwana na fimbo ya Bwana, akaanza kuvitafuta kabla ya kuingia. Sasa mwingine anaingia kwenye bonde la mauti ndipo anatafuta gongo la Bwana na fimbo yake. Nataka nikwambie, gongo la Bwana na fimbo yake hauwezi ukavipata kwenye bonde la mauti, unatakiwa uvitafute kabla ya, ili wakati mbaya unapofika unajikuta ule wakati mbaya haukueffect wewe ndani ya maisha yako. Ndio maana Daudi anasemaje? Nijapopita kwenye bonde la mauti, moyo wangu hautaogopa. Kwa sababu kumbuka, siku zote mauti inaogopesha. Lakini Daudi anaelezea hivi, nijapopita katikati ya tabu hii, lakini ile tabu sioni ndani, sioni kama kuna tabu. Yaani napita katikati ya tabu, lakini tabu sioni. Kwa sababu gani? Kuna nguvu niliitafuta kwanza kabla ya kuingia kwenye hii tabu. Maanake kuna majira Mungu alinitengenezea majira ya kumtafuta. Nilipoyaona yale majira ya kumtafuta, nikamtafuta. Kwa hiyo majira ya tabu ilipofika, kile nilichomtafutia kinanistiri. Ndio maana ukipata kuelewa majira na nyakati, utaweza kupita kwa furaha zote. Utaweza kujua, kwa sababu hakuna wakati mbaya unaokuja kabla hujakuja wakati mzuri wa kukusaidia. Yaani unatangulia wakati mzuri kwanza, ambao wakati mzuri unatakiwa utafute vitu bora, ili wakati mgumu unapokuja utumie ule wakati mzuri ili kwa ajili ya kusolve wakati mbaya. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo. Mungu akupe hekima ya kufahamu majira na nyakati. Mungu akupe uelewa wa kuelewa kitu gani ambacho anakitaka, jambo gani ambalo analitaka. Soma neno la Mungu, kaa karibu na Mungu. Watoto wengi wa Mungu mnacheleweshwa kwa sababu hamjui nyakati. Kuna wengine utakuta mtu mimi ananipigia, Mungu ananiambia huyu mwaka fulani, mwezi fulani, mwaka fulani nilikuwa nataka nimfanyie hii ndoa yake. Utakuta mtu anamwambia mwaka fulani, mwezi fulani, mbona naona kama kuna ndoa ilikuwa inataka itokee Mungu, lakini wewe ikakwepesha. Kama ni kweli baba, kuna mtu alitokea lakini kajikuta tu moyo wangu haumtaki. Kumbe kakwepeshwa tayari. Ilikuwa ni ndoa yake inafunga. Hapo mtu anakupiga kama anataka ndoa. Mwingine, baba mimi Bwana hivi na hivi. Mungu ananiambia mbona huyu mwaka fulani nilikuwa nishamfanyia. Unamwambia, mwaka huo kweli kuna kitu kimoja kilitokea hivi. Ni kama wewe ulifanyaje sasa kitu? Nilifanya kama sasa angalia ulivyofanya vibaya. Kwa watoto wa Mungu wanachengeshwa akili za kujua wakati huu inanipasa nifanye. Biblia inasema tukomboe wakati. Kukomboa wakati maana yake ni kutenda sawasawa na wakati ambapo unatakiwa utende. Ni kutenda vile sawasawa na wakati unatakiwa utende. Ukiwa upo katika wakati fulani, tenda sawasawa na ule wakati, ili kuna wakati unapokuja usikuletee madhara. Wakati wa kulima lima, ili wakati wa kuvuna uvune. Wakati wa kuvuna vuna. Wakati wa kubomoa bomoa, ili wakati wa kujenga ujenge. Ukibomoa wakati wa kujenga, nataka nikwambie wakati wa kubomoa hutajenga. Mungu akubariki. Ni Junior's Prophet. Mungu akubariki sana. Unaweza kufuatilia kurasa zangu na kwenye Facebook ni Junior's Prophet, na YouTube naipata kwa jina la BOANERGE TV. BOANERGE TV. Mungu akubariki. Unaweza kusubscribe channel yangu, kanifollow na ukashare kwa wengine. Mungu akubariki sana. Barikiwa na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Ngoja niombe kwa ajili yako na Mungu akusaidie. Baba Mungu, nalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Badala yako hakuna Mungu mwingine. Nami naomba Roho yako Mtakatifu akapate kuwafunika watoto wako na kuwalinda, akawapiganie kwa mkono wako, akapate kuwasaidia. Neema yako Kristo Yesu ikawafunike. Bwana, wape ufahamu na akili za kutambua majira ya nyakati, kama wale wana wa Israeli ambao katikati ya ile kabila la Isakari walikuwa na hekima ya kutambua wakati na majira, wakijua wakati gani wa vita, wakati gani wa kutulia. Walikuwa wanafahamu wakati gani wa kupanda, wakati gani wa kuvuna. Walikuwa hawaendi kama dunia inavyoenda, walikuwa wao wakiyasoma majira ya rohoni. Ndio maana Wanaisraeli walikuwa wakishinda vita kila wakati, kwa sababu wale watu walikuwa na hekima ya kujua ni wakati gani wao inawapasa kupigana vita na kushinda. Baba, wasaidie watoto wako wapate kufahamu, ili wapate kuenda sawasawa na kufanikiwa haraka na kuweza kupenya mahali pagumu haraka. Baba, ninaomba Roho yako Mtakatifu akawafunike, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mungu akubariki na nikutakie siku njema. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Amen.